Mimi kama mama mlezi aliniachia mtoto wake akienda na pirika zake asubuhi, namkuta naambua ndo kashakufa, ameenda pale barabarani tukamuona.
Huwezi kuamini hiki kilichotokea Mbuzini, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Winifrida Manumbu Magondi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 36 akiishi Mbuzini Mtaona jirani na kwa Sepetu ameokotwa akiwa ameshafariki dunia kisha kutupwa jirani na nyumba yao alfajiri ya kuamkia Jumanne tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022. Wakizungumza na Zinjibartv, baadhi ya ndugu na majirani wamesema chanzo cha kifo chake inadaiwa simu aliyopigiwa na mwanamume wake majira ya saa 4 usiku ikimtaka aelekee sehemu za starehe na hakurudi kwa usiku ule kama hapa wanavyosema.
Na tukio hili jana alfajiri nilipata habari, lakini kwa kawaida mimi huwa natoka kwenye shughuli zangu narudi saa 7 mpaka 7:30 za usiku. Kwenye tukio hili mida ya alfajiri napigiwa, nagongewa hapa na watu walikuwa ndani ya nyumba, wakuniambia kwamba nje kuna mtu amelala. Kuna mtu amelala, kwa nikatoka mbio mbio, maana nisikia zogo zogo. Kutoka nje ndo namuona, naona maeneo haya ya chini hapa kuna mwanamke amevaa sketi nyekundu hivi na kitopu na nywele zile za wigi sio ndefu zile. Kwa watu tunazunguka pale, sikujua kilichotokezea kwa sababu hakuonekana na majeraha, labda akapata ajali au nini. Lakini bahati nzuri pale pale na sheha na baadhi ya watu wengine wakawa wamejaa. Kwa ndo kimsingi mimi mwenyewe nimeshangaa kutoka kuona mwili nje ya nyumba yangu. Lakini sikuwa najua kama amefariki, isipokuwa mbele ya sheha kuna mtu mmoja ndio alikuwa anamshikashika sehemu hizi za mikono na miguu, akatuthibitishia kwamba huyo mtu amefariki. Lakini kwa sote tuliokuwepo akiwemo na sheha, tulikuwa tunamwangalia hatumuoni na jeraha lolote. Mpaka alipokuja askari pale mida ya saa 1:30 nafikiri ile, ndo akatuomba na sisi na wakatuchukua na mwili tukaupeleka. Sisi tukaenda kituo cha polisi cha Bububu kutoa maelezo na maiti akapelekwa hospitalini.
Tukio hili ilikuwa sijui saa 12 kasorobo hivi. Sasa ikaonekana kwamba kaona mtu hapa. Mimi mwenyewe sina kule kuingia na kumshikashika, sikumshika. Naona kwamba dalili hii haiko kwenye utu. Nikakimbilia kwa sheha. Sheha nikaja naye hapa, ndio naye akapiga simu na wafile kwa wakubwa wakubwa wale wakaja. Mimi hayo niliona kama hivyo tu. Sina mengi sana.
Siku ya tukio mimi nililala nyumba hii hapa, lakini utokaji wangu nilitoka na njia hiyo hapa, nikashusha. Sasa huku sikuangalia kitu, nimekaa kule, nilienda shambani, nimekaa kaa shambani, kaja zangu nyumbani. Kuja nyumbani nikakuta watoto pale, yaani huyu marehemu anamuita shangazi yao, waniambia baba, nimemkuta shangazi pale kama kalala kalala. Nikamwambia hebu rudi tena kule ukamwangalie kalala kweli. Akarudi tena huku. Kurudi akaja nyumbani anasema yule shangazi naona kama amefariki. Amefariki eh. Hebu nenda kamuita yule dada yake. Dada yake na marehemu sasa. Akaenda akamuita, wakapita pale pale. Mimi sijazungumza nao tena, wakaja zao huku kufika huku kama dakika 2 au 1.5 hivi. Nikasikia kilio sasa huku. Sasa kile kilio na mimi nikaja zangu huku nafuatilia. Watu tele. Hapa ndio tukawa wengi wengi, tuna shehe alikuwepo hapa na wengine askari na nani, wengi wengi tu wakawepo hapa. Mimi ndio niliyoyaona hayo.
Benda kwenye pirika zake za kukopesha mafuta na kusuka watu. Na mpaka hapo tena tukakaa saa tumuoni, akaja muda wake ya saa 3. Alipokuja akakaa, akaambiwa na dadake usitoke, akasema natoka na zangu fuata mchumba wangu, alafu akaenda, akarudi, kurudi akaambiwa usende, akaenda tena, ndo hakuonekana tena mpaka asubuhi tena tunaitwa tunamkuta pale. Tushapata funzo kwa hilo, tuache tuende kwenye maadili ya Kiislamu, tusifanye uchafu kama hivyo.
Sema la haki limetusikitisha kwa sababu ni mtu ambaye kwamba tulomzoea, ndo ni jirani yetu, hana tabu. Yaani tangu aje sijasikia yani kukwazana na mtu wowote, ni mtu na bize zake.
Basi tu.
Yule alokufa ni jirani yangu mie, nakaa naye. Jana asubuhi alikuja mtu kuja kumwita dada yake, akamwambia kuna mdogo wako kaanguka kule. Tulipotoka ndo tukaenda kumwangalia, tukamkuta tayari kashakufa. Tena ndo akaja watu pale wakamwangalia, wakahakikisha kweli kashakufa huyu mtu. Vizuri tu kama dada yangu, hatukuwahi kusema tuishi naye kwa ubaya au nini, tulikuwa tunaishi vizuri tu. Tumekipokea kwa kusikitisha kwa sababu kwanza hakuumwa, imetokezea ghafla tu, tumeambiwa tumemkuta tayari kashakufa. Swala la simu alisema dada yake kwamba alipigiwa simu na mtu. Mimi lakini nilikuwa tayari nishalala. Dada yake ndo kasema jana kwamba alipigiwa simu na mtu atoke, ndo ikaja ikatokezea hiyo.
Aidha, wananchi hao wametoa wito kwa wanawake na vijana kuacha hanasa na starehe zisizo na maana na badala yake kubakia nyumbani ili kujinusuru na vitendo kama hiki kilichotokea.
Natoa wito kwa vijana pia, tutumie ujana wetu vizuri, kwa sababu ujana ni maji ya moto. Mtu kila mmoja na ujana wake anavyotumia. Wengine wanatumia vizuri, wengine wanatumia vibaya. Kweli ndio ujana, damu inachemka, starehe, lakini da zina mipaka yake.
Mtindo huo bwana, watu tumeshachanganyikiwa kiutu, tumepoteza pointi sana, pointi sana. Maanake thamini ya mwili wa mtu hatuthamini mpaka hivi sasa. Sasa kwa hiyo kadini hizi mbili mbili hizi bila shaka zina matatizo yetu.
Kusema kweli, kila mtu anastahiki kuishi, anastahiki kuishi, anastahiki amani na utulivu. Kwa vitendo kama hivi vinatutishia amani, sio sisi tu, manake sisi tuna dada zetu, tuna wazee wetu, na sisi wenyewe tunahitaji kuishi. Kwa hiyo kiwa matukio kama haya yanatupa taharuki, kwa sababu la kushangaza huyu mtu simfahamu, lakini ni jirani, nasikia ni nyumba za nyumba. Kwa hiyo unaposikia tukio kama hili unahofia, sisi wengine tunarudi usiku, wengine wanakuwa wana shughuli zao, vijana wana starehe zao, lakini watu wengine wana ibada zao usiku. Sasa kitokezea kama hiyo inamaanisha ule hata ile amani unapozungumzwa huko nje inakuwa tunaharibikiwa. Kwa hiyo unapunguza ule usalama na uaminifu juu ya historia yetu ya Zanzibar, juu ya ukarimu na utu. Kwa hiyo inapungua. Kwa hiyo nahisi watu wangekuwa na utu kidogo, sababu leo unamuua mwenzako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri watu wawe na utu, tuache matukio ya ajabu ajabu.
Wito nafikiri watu wanaofanya matukio kama haya bora wangebadilika, wakae kama binadamu wanavyoishi, huyo binadamu mwenye ukweli. Kwa sababu haya matukio sasa hivi tushakuwa tunaogopa, hata ile kutembea usiku mtu unaogopa. Hata hiyo kulala ndani basi unakuwa na mashaka mashaka.
Hatupaswi kutembea usiku, na pia tunapotoka tuhakikishe hao waliokuwepo nyumbani tunawaambia sehemu sahihi tunaoenda na huyo mtu tunaotoka naye.
Yaani useme naenda pahali fulani, natoka na mtu fulani, anakaa mtaa fulani na tunaishi, anakaa pahali fulani mtaa, ili ikitokea lolote la kutokea yule mwanamume anajulikana pa kukamatwa.
Natoa wito kwa wanawake wenzangu, kwanza biashara za usiku si nzuri, kusema la haki, na starehe pia si nzuri. Basi tu.
Kama serikali wachukue mkondo wake wa kisheria, wachukue hatua, malalamiko haya wakakatishe yasitokee tena. Anayefanya tena hatua ya kisheria ifuatwe.
Mariam Joji ni ndugu wa marehemu, anasema wamepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mamake mdogo, kama hapa anavyofafanua.
So alikuja mtoto mmoja wa mjomba wangu kutuita, si mimi niko ninilala, akamwita mamangu. Mamangu akatoka, akaenda pale kumwangalia akamkuta. Sasa akaja akaniambia mamako kashakufa, mamako mdogo huko analia. Sasa mimi nikaenda kumwangalia, akanizuia mimi nisimwangalie na hali yangu. Siku alimwaga dadake kwamba anaenda mziki, sijui alimwambia kwamba anaenda mziki. Sijui wapi huko anakuwa anaenda mziki, mimi sifahamu anaenda mziki wapi. Lakini mimi kamwaga mama tu anaenda mziki. Alimpigia simu, niko nasikia mimi nipo chumbani kwangu, alimpigia simu. Huyo mama mdogo alikuwa anapigiwa simu. Na ule mtu alikuwa anamfuata. Simjui, lakini niko nasikia tu anaongea kwa simu, lakini kinaniuma sana. Sasa hivi kapelekwa bara nyumbani.
Bariadi. Mimi nawashauri wasitembee tu usiku, wakae nyumbani. Wasipende kwenda mziki, wasipende kwenda popote, warudi mapema tu nyumbani.
Naye mtoto aliyemuona dada huyo anaeleza jinsi alivyomuona mama huyo akiwa amelala chini pembeni ya gari, ndipo alipokwenda kumwita baba yake.
Natoka huku nyumbani naenda zangu huku nyumba ndogo, napita pale namwona dada kalala pembezeni ya gari. Naenda pale kumwangalia kama hivi, namshtua shtua hivi, alikuwa kalala upande, kalalia hivi, wigi zimefunika usoni. Kumfunua hivi naona mapovu mapovu mapovu. Namgusa hivi namuona baridi, nikarudi hivi nikamwambia baba. Kumwambia baba akanambia kawaambie wenyewe juu. Nikaenda kule juu kuambia, wakanambia twenzetu. Kwenda pale kufika, shangazi akamkamata kamata pale, kumkamata kamata akaanza kusema mdogo wangu ini ameshafariki. Akaanza kulia pale, kulia tena huku na huku, watu wakaanza kujaa pale. Akatokea sheha, akatokea na wengine, diwani, nani, watu kibao wakatokea. Wengine wakawa wanapita pale kwenda kazini wanamwangalia nini, ndo watu wasalamia wema, akatoa kanga akamfunika, kumfunika. Ndo mimi sijakaa sana, nikaenda zangu skuli.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, Sheha Shehia Mbuzini Ndagula Hassan Juma anasema ameshuhudia tukio hilo kama hapa anavyoeleza pamoja na kutoa wito.
Taarifa ilikuwa majira saa 12:30. Nataka kutoka kwenda sehemu, akaja baba mmoja hapa, nafungua mlango naye anafika. Akaniambia, unataka kutoka? Nikamwambia ndio. Unakwenda wapi? Nikamwambia sasa hivi nakwenda sehemu ya muhimu. Akanambia basi nakuomba samahani, pale leo kumetokea tukio, lakini sasa nilivyoliona mimi limenishtusha ndo nikatoka. So umeniona nimekuja hivi? Nikamwambia ndio. Maana alikuja akajifunika shuka yake. Hakuniambia kitu gani. Kanambia twende. Kwema? Ah, kwema tu twende. Sikumkatalia, tukaenda mpaka pale. Kufika kwa mkuta yule mama amelala pembeni ya gari. Baada hii gari hapa chini. Lakini kumwangalia nikamwambia, huyu mtu vipi? Huyu mtu kweli anakaa Mbuzini? Mbona namuona hakai Mbuzini? Akasema huyu anakaa Mbuzini. Ah, nikamwambia watu wengi. Na anakaa Mbuzini sehemu gani? Wakaniambia dada yake yule pale Johari. Mtoto ndugu yake Johari. Sasa basi nendeni mkamuite. Sasa pale kuna na watu wengine tukawa tunamwangalia, kakumbwa na tatizo gani? Mbona hata ile biringita vile kama vile angalau umebiringita ukaroa roa mchanga, hamna. Yuko safi kabisa. Lakini isipokuwa moja tu ndo tuliloliona kwamba anatoka povu za mdomo. Sasa pale wakaja watu kumwangalia, watu wazima, wakasema huyu mtu kishafariki. Sasa mimi waliponiambia vile tu, sasa yule mama mwenye nyumba pale anafungua mlango. Kufungua mlango pale, nikamwambia mama naomba nguo, maana nataka kurudi kunyumbani tena nikakuona kwa Ulaya. Nikamwambia mama naomba nguo, akaingia ndani akanipa nguo nikamfunika. Sasa baada ya kumfunika pale kidogo nikampigia taarifa nani diwani wangu Ramadhani Juma Mkanga. Nilipompigia pale akaja, alipokuja akanambia haya, sasa hapa kitu kikubwa tufanye nini na majirani? Tufanye nini? Huyu tumpeleke hospitali. Kwanza tupige simu kituo cha polisi. Maana pale tena kila mmoja akishachanganyikiwa, tukaambia, tukapiga simu kituo cha polisi, tukatoa taarifa kwa mkuu wa wilaya. Hawakuchelewa kituo cha polisi pale, askari wakaja. Walipokuja wakamwangalia, wakauliza tatizo gani limemkuta huyu? Kaambia si hatuwezi kujua. Basi pale wakaja na gari wakamchukua. Baada ya kumchukua peleka kituo cha polisi pale, moja kwa moja hospitali. Tukio hili nimelipokea kwa huzuni kubwa na masikitiko kwa kitendo kilichotokea. Naishauri kwamba vijana wasiwe wanatoka bila ruhusa ya kwenda kuranda huko, haeleweki anakwenda wapi, anamchukua mtu wala hajui mtu gani anamchukua. Waache tabia hiyo ya kuwa wanapoondoka hawajui time za kurudi mpaka inakuta maafa.